Fungwa miaka 20 kwa kukutwa na meno ya tembo na bunduki na Serengeti Media Center. Washtakiwa wanne wa ujangili wamefungwa kila mmoja kifungo cha miaka 20 katika mahakama ya wilaya ya Serengeti kwa kukutwa na meno ya tembo na bunduki aina ya gobole 458 kinyume cha sheria. Waliokumbwa na adhabu hiyo katika kesi ya uhujumu uchumi nambari 3 mkwaju 2018 mbele ya hakimu mkazi wa wilaya ya Serengeti Adelina Mzarifu ni Hamisi Gamaho miaka 37, mkazi wa kijiji cha Robanda, Hamisi Bwanana miaka 34, mkazi wa kijiji cha Bwitengi, Ginena Bwanana miaka 34, mkazi wa kijiji cha Bwitengi wilayani Serengeti. Mwingine ni Karim Musa mkazi wa kijiji cha Mwaseni Kibiti mkoa wa Pwani, ambaye ilibainika kuwa ndiye mtaalamu wa kuua tembo, kazi ambayo alijifunzia katika mapori yaliyoko mikoa ya Pwani, na alikuwa anakodiwa kwa shilingi 300,000 kwa tukio moja. Hii leo Ijumaa Machi 4, 2022, wakili wa serikali Donasian Chua mbele ya hakimu Zalifu iliyokuwa na ulinzi mkali wa askari wenye silaha ameikumbusha mahakama kuwa wote walikuwa wanakabiliwa na makosa manne ya kuhujumu uchumi. Amesema Januari 3, 2018 katika kijiji cha Robanda wilayani Serengeti, washtakiwa walikamatwa na nyara za serikali ambazo ni meno manne ya tembo. Kosa la pili, walikamatwa wakimiliki silaha aina ya bunduki gobore 458 kinyume cha sheria. Amesema kosa la tatu ni kukutwa wakimiliki risasi tatu na kosa la mwisho ni kuua tembo wawili kinyume cha sheria. Amesema kwa pamoja tarehe hiyo saa 4 asubuhi walikutwa wamelala ndani ya nyumba ya Gamaho huku meno ya tembo yakiwa yamefichwa ndani ya mchanga wa kujengea, na baada ya kubanwa walitoa silaha na kisha wakaenda kuonesha mizoga miwili ya tembo waliokuwa wamewaua ndani ya hifadhi ya Serengeti. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi Mzalifu amesema kuwa kila kosa kila mmoja anatumikia kifungo cha miaka 20, hivyo adhabu zote zinakwenda pamoja na milango ya rufaa iko wazi. Endelea kufuatilia kurasa zetu za Antoma TV na Serengeti Media Center.